لبيك اللهم لبيك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Jafari Bushiri. Mimi ni miongoni mwa watiania katika swala la hija la mwaka huu 2020 kupitia taasisi ya Nuurpath ambayo leo hii ni siku ya hitimisho la semina kwa maana ya maandalizi mazima ya ibada hii ya hija, na leo ndio tumefikia tamati kwa ajili sasa ya kurudi majumbani kwetu kujiandaa rasmi kwa ajili ya safari. Awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii ya safari hii na pia kushukuru taasisi hii ya Nuurpath kwa ajili ya kuchukua dhamana hii. Alhamdulillah, nimejifunza mambo mengi katika uhudhuriaji wa semina yangu hii mpaka leo hii tumefikia hitimisho, na kuna maeneo moja au mawili ambayo binafsi ningeshauri kama mdau, kwa maana yafanyiwe maboresho au yatazamwe kwa jicho fulani. Tunakutana mahujaji ambao ni tofauti tofauti na tunatofautiana hata upeo wa kielimu wa masala ya dini, na pia tunatofautiana uwezo wa kuelewa jambo unapofundishwa au unapopewa elimu fulani ambayo inawezekana ni mpya. Tunatofautiana namna ya uelewa. Mwingine anakuwa mwepesi kuelewa, mwingine anakuwa ndio hivyo, mwingine anakuwa wa baridi sana, mwingine anakuwa wa uvuguvugu, mwingine anakuwa wa moto, na wote tunakaa kwenye chungu kimoja kwa ajili ya kupata hiyo semina, kuwa tayari kwa ajili ya safari. Ni rai yangu kwamba mfano nikiangalia tu nimejibu kuwaza kwamba miongoni mwa hapa labda inawezekana kuna mtu hajui hata zile ibada tu za kawaida hawezi kuzifanya sawa sawa. Kwa ningeshauri labda kungekuwa kuna kama ukaguzi hivi au kama interview fulani eh? Inawezekana mtu akajihisi aibu. Najua mna mbinu nyingi za kuweza kumfundisha mtu, kwa sababu unakuta mtu mwingine umri umeenda, alafu anafundishwa na kijana, kwa hiyo anaona aibu kuzungumza mbele za watu, alafu yeye ni mtu mzima na nini. Kwa hiyo unaweza kumchukua na mweka pembeni kwamba haya baba au mama au niambie labda kunakuwa kuna maswali yale ya kawaida ya kumpima uelewa wake wa masala ya dini. Je, yupo katika hatua gani? Hilo la kwanza. Tukishapata huo msingi wa yule hujaji, sasa tunajua kidonda kipo wapi, tunaanza kutibu moja baada ya jingine. Ndio maana leo kwa haraka haraka nilikuwa nazungumza na Sheikh Abubakari kwamba hebu kila mmoja aelezee namna kushika udhu ili tuone kwamba, kwa sababu kule tunapokwenda ni sehemu adhimu na ni fursa ambayo si mara kwa mara mtu anaweza kaipata. Kwa hiyo tunatakikana twende kule ili hayo tukiwa tumeshajidhatiti na yale masala au taratibu zote za kufanya ibada ili ibada ziwe zenye ukamilifu. Kwa hivyo tukifanya swala hili la kwanza, kumhoji mtu au kumuuliza mtu au kumdadisi mtu kwa namna yoyote ile ambayo haitaweza kumnyong'onyesha kisaikolojia. Nafikiri nyewe ni walimu mnajua, kwa namna ambayo inaweza ikamfanya na yeye ajihisi kwamba ni mtu, kwa sababu elimu hii ni ya kiutu uzima tunaita. Nakuta mtu ana miaka 70, 80, lakini anakuja leo hii anakuja kugundua kwamba kumbe hata udhu niliyokuwaga nashika haikuwa udhu ambao ni sahihi, au sala nilizokuwa nazifanya hazikuwa sala zilizo sahihi kulingana na mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba tukifanya hivyo ni rahisi kumjua mtu yupo katika level gani ya upeo wa kidini. Then sasa tunatengeneza program ya mtu mmoja mmoja kulingana na kidonda chake kilivyo, kwamba labda huyu hajui hata kusoma tu, kusoma zile dua hajui. Okay, labda anaweza akawa na darasa tofauti na yule mtu ambaye yeye anajua kila kitu, anajua kusoma Qur'an, anajua kufanyaje, anajua kudhikiri, anajua kufanyaje. Yeye anakuwa tu anafundisha zile taratibu za haji. Kwa hiyo hawa ambao wana safari ndefu zaidi, na wao walitakiwa watengenezewe mchakato, hata kama utakuwa ni tofauti, Ila ili wawe wanakwenda sawa sawa. Mwisho wa siku ya siku mnafunga semina, kila mtu yupo angalau kwenye level fulani ile ya kawaida ya kuweza mtu kumstahimili katika swala la ibada. Jambo jingine la pili ambalo ningependa kushauri ilikuwa ni kama kufanya interview baada ya semina kukamilisha, basi kila mmoja anafanyiwa interview ya vitendo. Mfano kwamba tunatengeneza labda kama kuna layout ya eneo kwamba bana, hapa ndio Safa, hapa Marwa, hapa ndio Kaaba, hapa ndio yale maeneo yote kulingana na ramani nzima ya masala ya hija. Then yule mtu aonyeshe kwa vitendo yeye kama yeye bila kutajiwa chochote, ili mwisho wa siku nini, unapima sasa kujua ile output ya mafunzo au semina uliyoifanya imepokelewa vipi na mahujaji. Kwa hiyo hayo maeneo mawili tukiweza kuyaboresha vizuri, itaweza kuwa na athari kubwa zaidi katika ibada hii ya hija, na pia itasaidia hata watu kwenda kutengeneza zile athari katika jamii ambayo wanatoka. Mfano, tumeona kuna watu walikuwa wanaamini kwamba mimi nikishakuwa haji au hajat, nikienda kule nikirudi hapa mimi nakuwa nina free air time ya siku 40, kwamba nikimwombea dua mtu yoyote inakuwa, lakini kumbe sivyo. Lakini mtaani ndio mambo yaliyoaminika hayo. Na wengine wanasema bana, mimi nikiwa ninadai au nadaiwa, natakiwa nisamehe madeni yote, nisamehe madeni ninayodai, nisamehewe na mimi madeni ninayodaiwa, ili nikienda kule niweze kupokelea ibada. Sasa unakuta mambo mtaani yanasemeka mengi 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 mengi, lakini kwa kupitia semina hizi alhamdulillah tunaweza kupata uchambuzi na ufafanuzi juu ya masala haya, ili mradi tufikie lengo la kufanya ibada ambayo ni sahihi na kuepukana na masala ambayo ni ya kizushi katika dini yetu tukufu.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.